Controversial Githunguri MP Gathoni WaMuchomba is about to make a political U-turn just few months after decamping from Wamunyoro to UDA party in what appears to be a clever move after sensing she will lose easily at a UDA. WaMuchomba has started attacking Ruto close allies like Duale. This comes days after her main challenger, the former MP Kagwa Heredia, jumped out of UDA and Jubilee Party and joined DCP party led by Gachagua. Many political analysts view this as a Damascus moment that has been ignited in Mount Kenya region following DCP landslide win in Olkalou. After Gachagua won the by-election, even before vote counting was over, WaMuchomba rushed to her Facebook page and wrote, "Ni baya." Later, after a moment of silence, she was the first person to condemn Aden Duale harsh statement to Agikuyu and Uhuru Kenyatta. WaMuchomba has been jumping ship when she feels she is losing or when she gets less attention. Another leader is Kirinyaga Governor Anne Waiguru, who wrote this after Olkalou DCP win. "Congratulations Godho. Well fought. Well won. Serve Olkalou with honor. Good campaign Samuel Muchina Nyaga. You had a great race. Sina mengi ya kusema kwa sasa. We are reflecting. It is what it is. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Time for introspection." This is what she wrote on Duale issue. The ethnic profiling remarks made by CS Aden Duale in response to the Olkalou by-election are deeply regrettable. It is both overly simplistic and dangerous to reduce the government's political challenges to tribal prejudice, especially when the very Kikuyu community stood with us so overwhelmingly in the past. Cabinet Secretary Aden Duale, given your stature and long experience in politics, such utterances are wholly unacceptable. An apology is not only necessary, it is owed to the people of Kenya. As we move towards the general elections, let us embrace responsibility and sobriety in our words and actions. Kenya belongs to all of us, Kikuyus included, and our unity must never be undermined by careless rhetoric. WaMuchomba wrote this concerning Duale remarks. My senior CS Aden Duale, you are out of order. Accept the reality that UDA was squarely defeated in Olkalou. Trying to attack Uhuru Kenyatta to cover the shame and calling him Mukabila is pure defeatist. You should be the last person to brand Uhuru Mukabila. You were his majority leader in 2013 to 2022 in parliament as a Somali MP, appointed by Uhuru Kenyatta. Oh, tell us, for 10 years you didn't know he was Mukabila? You were the most arrogant majority leader Kenya ever had. The same arrogance is messing Ruto's presidency today. Unfortunately, let me remind you, Olkalou is Mlima. Come slowly, warrior. But the question is, will they manage to be accepted in DCP party, and will Gachagua cool down to listen to them? Let's wait.
Harambee one time. Harambee sisi ndio fisi. Guza Riggy G. Guza Riggy G. Guza Riggy G.
Sisi tuliitwa mafisi, na sababu yenye tuliitwa mafisi, sababu tulitafuna pesa za Kasongo Olkalou, na bado hatukufanya nini? Hatukumchagua. So fisi si anajulikana kwa kukula. Tulikula vizuri lakini hatukuchagua. So nataka kumwalika fisi wa kwanza wa chama.
Madam.
Welcome my fellow fisi.
Ndio hiyo pili hapo tu, hapo tu, hapo.
Wa pili, fisi number 2.
Mwingine tena. Kuja. Ai.
Sasa huyu ni giant fisi.
Nani mwingine? Hata huyu madam.
Haya. Madam pia fisi mwingine.
Madam, kuja, kuja. Wewe kuna nini?
Haya.
Mzee huyu. Ala. Sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Oh, kuna ingine.
Mzee kuja. Huyu kwanza ni
Sasa huyu ana represent minority Bahati. Fisi. Huyu ni baba yao fisi, eh? Ama ni grandfather?
Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP. Leo hii tuko hapa katika ofisi makao makuu ya DCP katika kaunti ya Nakuru, tukiwa na mwenyekiti wetu Joseph Kiriri Kimani, mwenyekiti, na pia tukiwa na officials ambao ni wa DCP. Pia siku ya leo tuko na mgombezi wa kiti cha MP katika eneo la Bahati, anaitwa Mwangi wa Malori.
Na tuna furaha sana sana siku ya leo baada ya ushindi mkubwa ambao tuliopata katika eneo la Olkalou, ambapo mbunge wetu Ngotho alipata kura zaidi ya 36,000. Tuna furaha kuoneshana kwamba siku hii ya leo katika kaunti ya Nakuru vyama vingine vimeanza kujitokeza na kuingia katika DCP. Leo hii tunashukuru Mheshimiwa Mwangi wa Marori kwa sababu kuna watu walikuwa katika chama cha Jubilee na leo hii wamesema kwamba hawatakuwa wajinga kama ile inzi inashikilia jeneza wakati ambapo inateremshwa katika kaburi. Na wamesema siku ya leo chini ya uongozi wa Mwangi wa Marori watakuja katika ofisi ya DCP hapa kaunti ya Nakuru ili kuweza kupokelewa rasmi katika chama cha DCP. Na sisi tunamshukuru sana Mwangi wa Marori, na vile vile tunaomba wale ambao ni wagombezi wa viti vya DCP, tafadhali, tumekuwa na wengine ambao wamekuwa wakisema kwamba ati ukiona baba hauhitaji mtoto, na tunawaambia kwamba sisi kama watoto wa Riggy G ambaye ndiyo mfisi mkubwa katika taifa la Kenya, tunaomba kwamba wale aspirants wote wa DCP tafadhali muweze kufuata mtindo wa Mwangi wa Marori ambaye anaheshimu ofisi ya DCP. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu, ningependa kumkabidhi hii microphone Mwangi wa Marori ili kwamba akaweza kuwakaribisha viongozi wale makoordineta wakubwa wa chama cha Jubilee waliokuwa katika eneo la Bahati, ambao siku ya leo kwa kauli moja wamesema kwamba hawatakatilia katika chama ambacho walipoona kule katika kule Olkalou, kura ambazo walipata kule Olkalou hazikuweza kujaza hata gorogoro moja ya viazi, na wakasema kwamba wameamua siku ya leo kwa kauli kimoja ya kwamba wanaingia katika chama cha DCP, chama cha fisi mkuu ambaye anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Karibu sana Mwangi wa Marori.
Harambee!
One time.
Harambee!
Sisi ndio fisi.
Mimi ni ofisi 001 Bahati. Kwa niaba ya mafisi wote wakiongozwa na defectors wa Jubilee, tunawaalika kwa chama cha DCP. Venye secretary amesema, we are very happy to receive you coordinators wa Kabatini. Mlikuwa mahali ambapo mliona hamna mwelekeo, hakuna future, mkaamua chama ni
DCP.
Mmeamua chama ni Na kusikiza Mlisikiza
DCP. Ground. Ground.
Naomba mmoja wenyu akuja tueleze venye mlipanga mkaamua mtakuja kwa chama yetu ya DCP. Karibu.
Asanti. Harambee!
One time.
Harambee!
Sisi ndio fisi.
Harambee!
One time.
Harambee!
Sisi ndio fisi.
Guza Riggy G.
Guza fisi.
Asanti. Langu jina naitwa Paul Paminde na nimetoka katika eneo la Bahati. Mimi nimekuwa katika chama cha Jubilee kwa muda tukiwa na coordinators wenzangu hapa, na baada ya uchaguzi wa Olkalou Wakenya wameweza kuamua na wametuonyesha mwelekeo ya kwamba Ruto must go, Ruto is a one term president, na chama ambacho kinasema katika mlima Kenya, chama ambacho kinasema katika taifa letu la Kenya, si chama kingine, ni chama cha DCP, kulingana na vile ambavyo chama hicho kiliweza kufanya mambo katika sehemu za Olkalou na tukapata ushindi mkubwa ambao tunatangazia watu wa Bahati ya kwamba sasa hatutapoteza mwelekeo tena. Sasa tuna kiongozi ambaye ni Mwangi Ngumo wa Marori ambaye amesimama na chama cha DCP, ambaye ni kiongozi aliye na maono, ni kiongozi ambaye akifika bunge hastahili mtu wa kwenda kumnenea kwa niaba. Yeye ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kuongoza, yeye ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hivyo katika eneo la Bahati tunataka kiongozi aliye na uwezo, kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye ni mkweli, akisema anatimiza. Na ndiposa siku ya leo kwa kauli moja tumetoka katika chama cha Jubilee na tukajiunga na chama kilicho na maono ya Wakenya, chama ambacho kimeamua kitakomboa Wakenya kutokana na mizigo mikubwa ya tax, na ili tuweze kuona ya kwamba Kenya yetu imesonga mbele, Kenya yetu imepewa heshima, wanajenzi wamepewa heshima na hawatapewa heshima kupitia kwa kiongozi mwingine katika eneo la Bahati, ni kupitia kwa kiongozi ambaye ni Mwangi Ngumo wa Marori. Kwa hivyo tukiwa nyuma ya Mwangi Ngumo wa Marori, tunaelewa ya kwamba uongozi wa Bahati uko salama, uko mikononi ambayo inastahili, na kwa hivyo mbele tunaelewa ya kwamba Kuna matokeo makubwa na mazuri ambayo yatafaidi katika eneo letu la Bahati, na ningeweza kuuliza ya kwamba hata maeneo mengine ya bunge tuweze kufuata kauli hiyo ambayo tuliweza kuelekezwa na watu wa Olkalou na pia watu wa Bahati pia na wao wameamua ya kwamba hakika form ni DCP. Mungu wetu aweze kuwabariki.
Kwa majina yangu ni Elizabeth Wangari Kang'aru kutoka Bahati, na mi nilikuwa katika chama cha Jubilee na tumeamua kuenda katika chama cha DCP ambapo tumesikiza ground, tumeona ni vizuri kufuata yaliyotendeka huko Olkalou na tukaona ni vizuri kuingia katika chama cha DCP tukiwa na kiongozi wetu Mwangi Ngumo Marori ambaye tumeona ni kijana ambaye kijana hastahili kuelezwa mambo mingi, anajua kila kitu na atakomboa hii Bahati yetu, na Mungu awabariki.
Napowavalisha kofia hawa ambao wametoka, hawa ni viongozi wa macoordinators. Walikuwa watu kama coordinators 58, lakini siku ya leo the key coordinators wamekuja hapa 15, ni wale ambao ni wa Jubilee ambao Mwangi wa Marori anawapokea siku ya leo na akawakabidhi kwa ofisi yetu ya DCP. Kama vile ilifanyika kule Olkalou, kutakuwa na nomination ambayo itakuwa free and fair. Na wale ambao pia wamekatalia katika vyama vingine tunawaambia DCP is open for you. Wale wanataka viti vya governor, wale wanataka viti vya senator, wanataka viti vya women rep na hata wabunge na MCAs, tunawakaribisha katika chama cha DCP. Kama vile party leader wetu Fisi number 1 alisema kwamba chama cha DCP ndicho chama cha Mount Kenya, na kama uko kwa chama kingine ambapo sio DCP, ujue 2027 kiti ya governor hutapata, kiti ya women rep hautapata, kiti ya senator hautapata, kiti ya ubunge hautapata, kama hata MCA hutapata. Ikiwa hujaongozwa na ule mfisi mkubwa ambaye ni Rigathi Gachagua, ujue kwamba wewe hakuna kitu utapata. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Mwangi wa Marori ambaye ni mmoja wale wagombezi wa viti vya DCP katika kaunti ya Nakuru, ili aweze kuwakabidhi na kuwavalisha kofia a few of the leaders ambao wako mahali hapa, symbolically ya kwamba wale wote walikuwa katika Jubilee katika eneo la Kabatini na sehemu za Bahati wamekubali kuingia chama cha DCP.
Harambee!
Sisi ndio fisi.
Harambee!
One time.
Fisi 001 Bahati, nina furaha leo kwamba nimepata coordinators kutoka Kabatini wakiongozwa na viongozi hao wawili hapa, na kwa kuthibitisha kwamba DCP is the party to be for the 2027 general elections. Yes. Nataka kuwavalisha kofia na kusema ukweli, moving forward, Mount Kenya, Nakuru ikiwa part of Mount Kenya. Tunasema sisi ni DCP,
Sisi ni one term.
sisi ni one term, na sisi ni fisi.
Sisi ni fisi.
Sisi tuliitwa mafisi, na sababu yenye tuliitwa mafisi, sababu tulitafuna pesa za Kasongo Olkalou na bado hatukufanya nini? Hatukumchagua. So fisi si anajulikana kwa kukula. Tulikula vizuri lakini hatukuchagua. So nataka kumwalika fisi wa kwanza wa chama.
Madam.
Welcome my fellow fisi.
Ndio ya pili hapo tu, hapo tu, hapo.
Wa pili, fisi number 2.
Mwingine tena? Kuja. Ai! Huyu ni kama huyu fisi mkubwa.
Sasa huyu ni giant fisi.
Nani mwingine? Madam, ndio huyu, hata huyu madam.
Haya, madam pia fisi mwingine.
Madam, kuja, kuja. Oh, kuna nini tayari?
Haya.
Mzee huyu. Ala, ala, ala. Sawa, sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Oh, kuna ingine.
Mzee kuja. Huyu kwanza ni
Sasa huyu ana represent minority Bahati. Fisi. Huyu ni baba yao fisi, eh? Ama ni grandfather?
Baba yao anaweza ongea tu one word. Baba yao. Wacha nikuwekee hii. Hapa karibia hapo.
Majina yangu ni ile inajulikana sana ni Mogaka. Na furaha siku ya leo katika sehemu za Bahati. Mimi mmoja wao kama kutambuliwa kama Mkisii kuja katika hii mkutano siku ya leo, kwa sababu mimi ni mkaaji wa Bahati constituency kwa miaka mingi. Ningehitaji kiongozi ule ambao ataweza kutusaidia siku za kesho Si ile kiongozi tunamchagua, ukimpigia simu anazima simu, ukitaka kumuona hataki kukuona, na wewe ulimchagua. Kwa hivyo Mwangi wa Marori, ningesema mwaka wa 2027 wewe ndio kiongozi utakuwa mbunge wa Bahati constituency. Kwa hivyo tunafurahi na tunakupokea na uende mbele, usiogope kijana, enda mbele.
Asante sana.
Asante sana.
Wakaaji wa Bahati tulikuwa na mock. Tulikuwa na mock Olkalou. Tumejitayarisha kufanya mtihani 2027, wembe ni ule ule. Na isitoshe wembe wa 2027 tutakuwa tumeunoa vizuri. Mahali tulikuwa na shida kidogo tumejua venye tutatengeneza. So 2027 chama ni DCP na kusikiza ground. So sioni kama kuna wasiwasi wowote. Kiti ya Bahati lazima tudeliver, na Irene Nanayo Njoki lazima aende nyumbani. Kama mnasemaje? One term. Ni aibu kwa waziri wa afya kunena venye alinena na kuprofile jamii moja kuwa kama fisi. However much sisi tunaweza sema kwetu tunafurahia kuitwa fisi, lakini kwa kikweli kwa kiwango cha waziri hakufaa kutoa matamshi kama hayo. Tumejaribu kupigana na jambo la ukabila kwa miaka mingi. 2007 ilianza hivyo hivyo, 42 against 1, na tukaenda, watu wanajua mahali tulifika. Kwa hivyo tunakemea matamshi ya waziri, na nimeona pia amesema hawezi apologize. So ni kumaanisha whatever alisema si ulimi iliteleza, alimaanisha. Asante.
Haya, asante sana. Siku ya leo niko na furaha kama chairman wa DCP Nakuru County kwa sababu ya wageni ambao wametutembelea siku ya leo ambao wameongozwa na Mwangi wa Marori, na tukasema ya kwamba tulikuwa tumetarajia na tutatarajia wengi watakuja kutoka vyama vingine kwa sababu ya kuona transparency yenye iko kwa chama cha DCP na uongozi mzuri uko katika chama cha DCP, kwa sababu hawa ni baadhi ya wale watu wako njiani wakikuja. Hata hii wiki nimepata simu za watu wengi wakisema wanakuja DCP, ambao wanasimama viti na ambao wanataka kujiunga kama members wa DCP. Ile maneno ningewaambia ya kwamba Wamarori wengine waige kama Wamarori na walete watu kwa chama, ndio hata hao watu ambao wanabadilisha chama wakuja DCP waone ya kwamba wamepokelewa nyumbani. Kwa hivyo siku ya leo kama chairman, hawa wote ambao ni mobilizers na coordinators walikuwa wa Jubilee, siku ya leo tumewapokea kwa chama cha DCP, wakuje wakijua DCP ndio nyumbani na ndio nyumbani kwa kila mtu. Hata sio hapa, sio Central peke yake ama Wakikuyu peke yake. Tumeona paka kuna Wakisii, kuna Wajaluo, kuna Waluhya ambao wanataka kuingia, wameingia katika chama cha DCP kwa sababu hawa wote si Wakikuyu peke yao. Lakini sasa ni mfano mzuri wa kutoka eneo lile ya kwamba watu wamependa DCP na wanasema DCP ndio nyumbani. Ya pili niseme ya kwamba wale watu, huu ushindi ambao tulishinda sio wa DCP peke yake, ni wa United Opposition. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wamechoka na serikali ya William Ruto na serikali ambayo kama tuko hapa ya Susan Kihika. Kwa hivyo watu wote wanatarajia kuwa DCP ndio chama chao na ndio nyumba yao. Kwa hivyo ningeomba wao wote ambao wako vyama vingine wakuja DCP, kwa sababu DCP hakuna discrimination. DCP ni chama tunasema ya kwamba watu wote wataenda kwa debe, wachague kwa nomination, wachague wale watu wanataka, kwa sababu certificate yetu kama DCP inatoka kwa raia, sio kwa ofisi. Kwa hivyo ningeomba watu wengine wajitolee kwa kazi, na ningesema hao wengine ambao wanaona hii mfano waende wakuje na wao watu. Sisi tuko hapa kuwapokea na ofisi iko hapa yote kuwapokea. Hapa niko na ofisi, hata deputy chairman wangu wako hapa, secretary wako hapa, organizing wako hapa. Kwa hivyo timu yote iko hapa siku ya leo kupokea hawa watu, kwa sababu hii kazi ndio ambayo tuliyapewa na His Excellency Rigathi Gachagua kwa kuita watu wote na kuuza chama kila pahali. Kwa hivyo hata ikiwa Jumapili tunasema tumepokea hawa, tumekuja, tumejitolea, tukuje Jumapili kuwapokea kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya.
Harambee!
One term.
Harambee!
Sisi ndio ofisi.
Harambee!
One term.
Harambee!
Sisi ndio ofisi.
Thank you so much, members of the press. My name is Owino. I'm the head of academics and research here in DCP. Today, we are so much delighted to receive the delegations of coordinators from Bahati sub-county and in specifically Kabatini ward, those who are in Jubilee, but now they have seen the light. Yes, and they have now moved back to DCP, courtesy of one of our aspirants, Mheshimiwa Mwangi wa Malori. Thank you so, so much, Mheshimiwa. I just want to say something that other aspirants in our party, we ask you to follow the suit, whatever Mwangi wa Malori is doing. We need such aspirants who, you recognize that we have a county office under the leadership of Chairman Simba and under the patronage of Rigathi Gachagua. So we want to tell you that this office here is very key. No matter what you do outside there, I think without our input, you might have some difficult time hapo mbele. Hawa watu wa Bahati, I want to tell you coordinators from Bahati, all you are here, that Bahati constituency is a DCP zone. In Bahati, you have 5 wards. All those 5 wards, you are going to scoop the MCA seats through DCP, including the sub-county position, or rather the MP position through DCP. Na mimi nakwambia Bwana Kasongo, tunaambiwa kwamba you wanted to force a by-election here in Nakuru County so that you can test the waters and rubbish whatever happened in Olkalou. Kasongo, bring it on. We are very, very much ready. In fact, this time, candidate wako hatafikisha 1,000. We are so much ready. Tuko tayari kabisa. My minorities ambaye wako Bahati. When I talk of minorities here in Nakuru, I mean the Kisiis, the Luos, the Luhyas, I mean the non-Kikuyus. Mimi naomba hii chama ya DCP mtu asikudanganye kwamba ni chama ya Wakikuyu. Mimi ni Mjaluo, baba yangu ni Mjaluo, nyanya yangu wote ni Wajaluo, lakini nimepewa cheo kubwa sana kwa DCP hapa. Kama unataka kusimama, kuja kwa hii chama ya DCP. Mtu asikudanganye kwamba kuna pesa atanunua certificate. Tuliona pale Olkalou, ule jamaa ambaye alidharauliwa mpaka wakasema kwamba chokora hana koti, alienda nomination na wale wengine ambao walikuwa wanakuja na helicopter, si mnawajua? Na si alishinda nomination, akaenda election, akaleta ule mtu wa Jubilee ambaye alikuja mpaka na meli, walikuja mpaka na mabarabara, inaitwa nini hii viatu hii ya bata ya mama, wakakuja na pesa, wakaleta barabara. Lakini yule mtu ambaye ni chaguo ya wananchi, ambaye alipewa certificate ya DCP, leo ni mbunge wa Olkalou. Nikimalizia, wa Kenya, wana Nakuru, wana Rift Valley, ukipata certificate ya DCP katika nomination ambayo umechaguliwa na watu, you are as good as elected. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee!
One term.
Harambee!
Sisi ndio ofisi.
Harambee!
One term.
Kwa majina mimi naitwa Njai Jackson, mimi ndio chairman wa Youth League ya DCP hapa Nakuru County. Kwanza kabisa ni kushukuru youth ambao walikuwa pale upande wa Olkalou Sub County. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru kwa sababu walifanya kazi mzuri. Tuliona vijana walijitokeza wengi sana wakaweza kulinda kura zao pale hivyo Olkalou. Tunashukuru sana. Na sisi tunasema hivi kama viongozi wa vijana hapa hivi Nakuru County wa chama ya DCP, vijana wote tutaweza kujitokeza 2027, tutaweza kujitokeza na tutaweza kulinda kura yetu hapa hivi Nakuru County. Pili ni kukashifu maneno ambayo iliweza kusemwa na waziri ambaye anaitwa Hassan Duale. Hiyo mambo ambayo ulisema ilikuwa vibaya sana, kukashifu ati tribe moja ambayo inaitwa Mafisi. Hiyo si jambo mzuri na ambayo inaitwa tribal ethnicity, na si vizuri hata kidogo. Mbarikiwe sana.
Harambee!
One term.
Harambee!
Sisi ndio ofisi.
I'm very delighted today. My name is Grace Momanyi. Today is a wake-up call for all those people that are still in other parties. I want to say clearly that after the Olkalou victory, we are receiving a million calls like the Nakuru office because there is mass exodus. I want to thank God for the Skizaground movement, that the people Of Nakuru have realized that they belong to DCP party. DCP party is here to deliver all the seats in this county, from the governor to the C to the MCA seats, in all the wards, in all the 11 constituencies. We are not limiting ourselves to any. I want to thank those people who are feeling that they have no energy or time and money to waste being elsewhere. And Honorable Mwangi Wamaloli, thank you very much. You have been a very good example to the aspirants of Nakuru County that this is where you all need to be. The office of Nakuru is ready 24/7 to receive all those leaders who want to join us in this party. I want to make it clear and lastly and say conclusively that there is no option. The DCP party, Nakuru County, we are here to deliver. We are here to deliver, and that is what we are. And that is what there is. So we are working very hard, and we are very grateful for those people who have appreciated us, who have embraced our party, who have loved our party leader, and those who feel that this is the only truthful party where people are transparent, sincere, and honest in delivering what the people Wanjiku of Kenya wants at this time. Come 2027, let us join hands and take Kasongo home. It is not a tafadhali, it is done, it is doable. You are our witness that we have done it and we are going to do it. Thank you very much.
I want to conclude this by saying we are very grateful to the people of Bahati, starting with our parliamentary candidate, Mr. Mwangi Wamaroli, who has used all his energy and time to make sure that he brings together people of Bahati by showing them the way on the right party that they need to belong. So we welcome you all. That is why we have sacrificed our time, today being a Sunday, with all the officials who managed to be with us in this conference, to receive all of our brothers and sisters. It doesn't mean that we don't recognize or we don't respect all the other political parties because they are legal in this country. But it is important to join a formidable force, which is DCP in our county as well as Kenya. Finally, I want to say this to my dear lost Minister of the deteriorated Ministry of Health in Kenya, that where he comes from, everybody knows that the votes that he has ever gained cannot determine the destination of political leadership in this country. Finally, we are doing a research in this country, being a tribe that he called Hyenas, to search for the best name that befits his character, his behavior, because we are going to name him the name we are looking for it. Just we are giving him his time, and he should not forget we are prepared. The name he gave us is the best to a hyena that does not eat, it is child that goes to look for food and brings to the children. That is why we are saying we started by Olkalou. We ate, they brought to us everything that we showed them. We are not the people whom they were saying that if you want to kill a mother, just bribe a son. We are waiting for them. We are ready. We shall teach them the real politics. And I'm sure Duale will be out for a round shock, because we shall be removing him with his rotten regime. Just a matter of time. Thank you very much for being with us together. And all those who have joined our party, you are most welcome. There is no favorism. There is a free playing ground, and we want to wish each and every one of them who is contesting for previous elective position that we want to assure them, as our truthful man says, the party leader, that our nominations will be free, fair, and credible. Thank you very much.